Na mara nyingi sisi kama kituo cha uwekezaji tumekuwa tukisimama imara kuhakikisha kwamba tunatengeneza uelewa wa pamoja ndani ya serikali, tuelewe na kutafsiri kwa usahihi kauli na dira ya Mheshimiwa Rais ya kutaka kuwa na Watanzania wenye neema, Watanzania walioneemeka, na anayefanya kazi apate haki yake, na taasisi za serikali tubaki kwenye jukumu la kukutengenezea mfumo sahihi wa wewe kufanikiwa, sio kukukwamisha. Na nilikuwa naomba mwenyekiti, kama mkuweka kwenye programu zenu kwenye majadiliano ya leo, hebu mfikirie basi namna ya kuianzisha na kuiendeleza Makete Investment Company, lakini pia na Makete Development Fund kwa ajili ya kuhakikisha kwamba michango na maendeleo mbalimbali ambayo mnaifanya kwa upande wa wilaya Makete inakuwa ni endelevu kupitia mfuko maalum ambao utakuwa unaungwa mkono na kujaziwa, na hata ile Makete Investment Company inaweza ikatumika kwenye faida inayopatikana sehemu ya gawio, mkatengeneza sera ya gawio. Sehemu ya gawio inaenda kwenye Makete Development Fund kwa ajili ya kujenga miundombinu, kujenga zahanati, shule na huduma zinginezo ambazo ndugu zetu wana Makete kutoka vijiji mbalimbali kule Makete wanatutarajia. Yeyote mwenye mapenzi mema na Makete, sio lazima uwe ni mwana Makete moja kwa moja au uwe mwana Makete kama mimi vile, sio lazima, lakini ili mradi una mapenzi mema, unaweza ukaamua ukanunua hisa, kuchangia kwenye mtaji, na hiyo kampuni ikafanya mambo mengi kulingana na leseni ambazo mtaamua kuzichukua. Lazima kuwe na mpango wa kujenga sasa mfuko MDA kama chama, lakini mfuko wake wa maendeleo. Mimi ni muumini sana wa mfuko wa maendeleo. Ninachotegemea ni kwamba siku nyingine mtaniita, hata kama sio mgeni rasmi, hata kama nikakaa kule nyuma kule nikishuhudia Makete Development Fund inavyotengeneza programu zake ikiwa na bajeti ya kutosha na miradi ya kimaendeleo. Na nilikuwa naomba mwenyekiti, kama mkuweka kwenye programu zenu kwenye majadiliano ya leo, hebu mfikirie basi namna ya kuianzisha na kuiendeleza Makete Investment Company, lakini pia na Makete Development Fund kwa ajili ya kuhakikisha kwamba michango na maendeleo mbalimbali ambayo mnaifanya kwa upande wa wilaya Makete inakuwa ni endelevu kupitia mfuko maalum ambao utakuwa unaungwa mkono na kujaziwa, na hata ile Makete Investment Company inaweza ikatumika kwenye faida inayopatikana sehemu ya gawio, mkatengeneza sera ya gawio. Sehemu ya gawio inaenda kwenye Makete Development Fund kwa ajili ya kujenga miundombinu, kujenga zahanati, shule na huduma zinginezo ambazo ndugu zetu wana Makete kutoka vijiji mbalimbali kule Makete wanatutarajia. Inapokuja swala la maendeleo, ndio maana hata Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mnamuona, kuna wengine amewateua ni wapinzani, si ndio? Yeye Mheshimiwa Rais anasema mimi najali maendeleo. Wananchi wa Tanzania walionipigia kura hawakuniambia tunakupa kura wewe na CCM wenzako peke yake, tunakupa kura ukatuletee maendeleo. Akihisi kwamba kuna mtu wa upinzani ana uwezo na dhamira njema inayoendana na mawazo yake, anakuchukua na kushirikisha kwenye serikali. Na mimi niwapongeze tu ndugu zangu wa Makete kwamba Kitulo imefanikiwa kuingia kwenye hifadhi kuu za taifa, na wako wengi ambao wanataka kuwekeza, wakiwemo ndugu zetu wa nje ya nchi ambao wameifahamu Kitulo, wanataka kuwekeza ndani ya Kitulo, na utalii wake ni wa kipekee kwa sababu ni wa maua ambayo ni nasema ni rare species, ni maua ambayo hayapatikani sehemu nyingi, lakini pia kuna ndege wa aina yake. Kwa hiyo kuna watalii duniani, watalii wako aina nyingi. Kuna wengine wanataka tu hayo tu, hawataki kumuona simba, kumuona sijui tembo, yeye anataka aone maua, aone aina mbalimbali za ndege na kupata sehemu yenye utulivu. Kwenye katiba yenu ukurasa wa pili, dhumuni la tatu au dhumuni namba 3 linasisitizia kwamba mrudi nyumbani kwenda kujenga nyumba za kisasa. Unaishi Dar es Salaam, upata kazi, unajenga Dar es Salaam, unaishi vizuri na familia yako Dar es Salaam, nyumbani unaenda ukisikia kama kuna msiba wa tatu hivi ndio unaenda siku moja. Tena unafikia hotelini. Unaenda pale nyumbani kutembelea tu. Nyumba ya mzazi yule ambaye aliuza mbuzi, aliuza kuku, iko vile vile imechoka. Na kuna wengine Wamefariki huko, wamerudisha maiti nyumbani, ile jeneza thamani yake ni kubwa kuliko nyumba ya wazazi wake. Mbaya zaidi, hata jeneza lenyewe haliingii ndani, mlango mdogo. Nimependa sana dhumuni namba 3 la MDA, tukajenge nyumbani, tuhamasishe wengine, tuwachokonoe wengine waone kwamba yule pale alimsomesha mtoto wake, au yule pale amemsukuma mtoto wake ameenda kwa, ndio maana amemjengea, ngoja na mimi nifanye. Binadamu tumeumbwa na wivu. Jamii, wazazi pembeni wakiona kwamba mzazi mwenzake ananufaika na matunda ya mtoto wake aliyemsomesha, na yeye atajitahidi kwa kiasi kikubwa kuwasukuma watoto wake. Niwakumbushe, umoja wenu ni bora zaidi kuliko utengano wenu.